እዚህ ነው የሚያገኙት ወደፊት።
ምንድን ነው ቦታው የሚባለው?
ይሄ አመያ ኩንታ።
Mfahamu Muluwork Ambaw, mwanamke anayeishi bila kula wala kunywa chochote kwa miaka 16. Katika yale maajabu saba ya dunia, pengine hili linaweza kuingia na kuwa la nane. Mwanamke kutoka nchini Ethiopia, Muluwork Ambaw, mwenye umri wa miaka 26, anadaiwa kwamba hajawahi kula wala kunywa chochote tangu akiwa na umri wa miaka 10. Ukipiga hesabu za haraka haraka hapo, maana yake ni kwamba Muluwork hajawahi kula wala kunywa chochote kwa muda wa miaka 16. Inawezekanaje hii? Tafiti za kibiolojia zinaonyesha wazi kwamba kwa mtu mzima mwenye afya kamili akikaa bila kula wala kunywa chochote atakufa ndani ya siku kadhaa, huku wanawake wakithibitishwa kuwa na uwezo wa kuhimili njaa kwa siku nyingi zaidi kuliko wanaume. Kwa mujibu wa kitabu cha rekodi za dunia Guinness Records, muda mrefu zaidi ambao mtu ameweza kuishi bila chakula na maji ni siku 18, na baada ya hapo alifariki dunia. Tafiti zilizochapishwa na jarida la afya la Verywell Health la nchini Marekani linaonyesha kuwa binadamu anaweza kuhimili kukaa bila kula wala kunywa kwa wastani wa siku 43 hadi 70, ambapo baada ya hapo hufariki dunia. Kama hivyo ndivyo, huku tafiti nyingine zikionyesha siku chache zaidi za binadamu anaweza kukaa hai bila kula wala kunywa kabla ya kufariki dunia. Iweje Muluwork adai kukaa miaka 16 na bado anadunda mpaka hii leo? Global TV imekuandalia dondoo kadhaa kuhusu maajabu haya ya mwanamke huyu kutoka Ethiopia. Muluwork anasema anakumbuka mlo wake wa mwisho kupita kwenye mdomo wake ilikuwa ni dengu na njera, chakula maarufu cha Ethiopia, na tokea siku hiyo hamu ya chakula ilipotea kabisa. Mwanamama huyo anazidi kueleza kuwa kwa kipindi chote hicho hajawahi kupata haja ndogo wala haja kubwa, na kwamba huwa anakwenda maliwatoni kusafisha mwili wake tu na hakuna kingine cha zaidi anachoendako kukifuata maliwato. Kwa kipindi chote hicho Muluwork anaendelea na majukumu yake ya kila siku akiwa na nguvu kama binadamu wengine. Maelezo yake hayo yamezua gumzo kubwa duniani kote, ambapo akina Tomaso wale wasioamini chochote mpaka wadhibitishe kwa macho yao hawakuamini kwa urahisi taarifa hizo. Pengine hata mimi na wewe hapo tunaweza kuwa hatuamini kinachosemwa na mwanamke huyu. Ili kuthibitisha madai hayo, mwanadada huyo alijitolea kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu kuona kama anachokisema ni cha kweli ama la. Akachukuliwa na kupelekwa Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia, akapelekwa kwenye hospitali kubwa na kufanyiwa uchunguzi. Majibu yalimshangaza kila mmoja. Ni kweli hakukutwa na mabaki wala masalia ya chakula chochote kwenye mwili wake, lakini vipimo hivyo vikabaini pia kwamba mifumo yote ya mwili wake ilikuwa inafanya kazi vizuri na alikuwa na afya njema kabisa. Wengine wakahisi kwamba pengine ni mpango wa hospitali hiyo na mwanadada huyo kudanganya ulimwengu. Akapelekwa kwenye hospitali nyingine nchini Qatar, Saudi Arabia na Dubai. Kote majibu yalikuwa yale yale, hakuwa na chembe yoyote ya chakula kwenye mwili wake, huku akiwa na afya njema kweli kweli. Swali bado likabaki pale pale, inawezekanaje? Majibu anayeyatoa ni mepesi kabisa, eti hana appetite, yani hana hamu ya kula kabisa. Lakini hilo halimzuii kushiriki kwenye mapishi na maandalizi ya vyakula mbalimbali kwa familia yake. Anachokifanya ni kupika na kuandaa, kisha anakaa pembeni kushuhudia wenzake wakiwa wanakula. Television ya taifa Fana Television, au kwa kifupi Fana, ilikuwa ya kwanza kurusha makala haya kumuhusu mwanadada huyo Januari 17 mwaka 2021. Hapo sasa watu wakaanza kulichukulia kwa uzito swala hilo, kwa sababu kwa namna yoyote ile television ya taifa isingeweza kurusha taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Wakati taarifa hizo zikizidi kushangaza ulimwengu, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akiwa na timu yake nao walisafiri mpaka kwenye mji anaoishi mwanadada huyo na kufanya naye mahojiano. Majibu yalikuwa yale yale, na hapo sasa ndipo mwanadada huyo aligeuka kivutio cha utalii. Watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Ethiopia wakaanza kufurika kwa wingi kwenda kumshangaa. Lakini pia watafiti wa masuala ya kiafya nao hawakuwa nyuma. Mpaka sasa wanaendelea kuumiza vichwa kutafuta majibu ya kitaalamu kuhusu mwanamke huyo ambaye bado anaendelea kudunda mitaani kama kawaida, akiwa hali wala hanywi chochote mpaka makala haya yanapoandaliwa. Anachokisema ni kwamba hadanganyi kitu chochote, ni mapenzi ya Mungu tu kumfanya awe hivyo, na anafurahia maisha hayo ya kutokula. Muda wote anajihisi hana hamu ya kula, lakini bado cha kushangaza zaidi, bado anaendelea kuwa na nguvu za kufanya kazi na majukumu mengine ya kawaida kama ilivyo mimi na wewe hapa. Hii ni mikono mitakatifu ya Hashi Power, Hashimu Aziz.
Muandaji wa makala haya mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.